Mataifa ya Kenya na Tanzania yamekubaliana kubuni jopo maalum la pamoja la mawaziri kwa ajili ya kushughulikia swala zima la uboreshaji uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Marais Samia Suluhu Hassan na mwenyeji wake Uhuru Muigai Kenyatta wameafikiana hilo katika kikao cha faragha katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, wakati rais wa Tanzania alipoanza ziara yake rasmi ya siku mbili humu nchini.
Ni katika kikao cha faragha Ikulu ya Rais Nairobi, ambapo serikali za Kenya na Tanzania zilikongamana kwa madhumuni hasa ya kuziba nyufa ambazo awali zilitatiza uhusiano na undugu ambao raia wa nchi hizi mbili wamefurahia kwa miongo mingi.
Ukiangalia mipaka inayozunguka Kenya, mpaka wao na Tanzania ndio mkubwa kuliko mipaka ya nchi nyingine zote. Lakini kwenye mpaka huo wale wanaoishi mipakani wako Tanzania, wako Kenya, nao wote ni ndugu.
Kuhakikishie ya kwamba taifa la Kenya na serikali yangu itakuwa wa mstari wa mbele kufanya pamoja nawe na serikali yako kuhakikisha ya kwamba umoja wetu, haswa umoja wetu kama mataifa ya Afrika Mashariki, umoja wetu kama nchi jirani utaendelea kuimarika
Viongozi hao wawili wanasema kufanikisha biashara na undugu wa kiasili kuna haja ya kuipa kipaumbele ajenda ya pamoja ya kukabili janga la korona ambalo mwaka jana lilisababisha mvutano na vita baridi kati ya nchi hizi mbili jirani.
Mawaziri wetu wa afya kukaa na kuangalia kurahisisha mfumo wa kuingia na kuchekiwa kwenye mambo haya yaliyoingia ya COVID.
Uamuzi wa kuhusisha wizara za afya kutoka Kenya na Tanzania kuhusu suala la COVID-19 ni jambo ambalo marais wanasema litaimarisha kupita kutoka upande mmoja hadi mwingine na vilevile uhusiano kati ya raia wa nchi zote mbili. Mbali na hayo, Kenya inatazamia kuangazia jambo ambalo linatishia usalama wa kanda nzima.
kati ya wananchi wetu, haswa tukielekeza mambo ya kupigana na ugaidi.
Nchi zetu bado zina fursa nyingi sana, ikiwemo kwenye masuala ya kilimo, viwanda, uvuvi, ufugaji na utalii. Tuna fursa kubwa sana. Mungu ametupendelea. Sasa tunakwenda kuzitumia fursa hizi kukuza biashara kati yetu, lakini kati yetu na mataifa ya nje,
Na katika faragha hiyo, viongozi hao waliafikiana kwamba kuna haja ya kusisimua upya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuupa mwamko mpya mkakati wa umoja wa usawa baina ya nchi wanachama.
ikiwemo kuzihimiza nchi wanachama kulipa michango yake. Hili nalo ni jambo ambalo linatusumbua kidogo ndani ya jumuiya. Kwa hiyo nalo tumesema tuhimizane, tulipe michango ili jumuiya iweze kusimama vizuri.
Huku Rais Samia akikamilisha siku ya kwanza ya ziara yake kwa kuandaliwa dhifa ya chakula cha jioni katika Ikulu ya Nairobi kwa hisani ya mke wa Rais Mama Margaret Kenyatta, ajenda ya siku ya pili ya ziara yake Jumatano itakuwa hasa kuhutubia bunge la Kenya na kushauriana na wadau wa biashara kutoka nchi zote hizi mbili. Leila Mohamed, NTV.